Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anafanya ziara katika eneo maalum la mji wa serikali lililopo kata ya Mtumba jijini Dodoma na kukagua ujenzi wa ofisi za wizara zote pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi kwa baadhi ya wakandarasi.
Tunaambia Mzinga mna uwezo wa kujenga wizara 4 mara moja. Kama hapa site hii na watu wawili. Moja, mbili, yule kule watatu, tena si yuko hapa amepotelea kwenye tenki. Na kuna nguzo nyingi hapa mtaa hamjamwaga zege. Bado ziko tu. Si umeona? Kwani usimwage zege hapa sasa kama pakamilika? Kwani kusio na watu wanamwaga zege, wengine wanamwaga wanachanganya zege na kokoto ziko. Umeacha watu wawili tu wanafungasha nondo. Hebu tuone wanachokifanya hapa. Nyie mnafanya kazi siku gani? Kuna siku mnapumzika?
Hamna, hatujawahi
Haya mengine mmeyamaliza lini?
leo leo.
Yote haya mmemaliza leo? Wewe unaniambia ukweli? Au mimi nadhani mimi kuja kucheza hapa? Haya yote mmemaliza leo na hawa watumishi watatu. Wamefungasha kuanzia saa 1 asubuhi.
Tumeanza jana.
Sasa mbona unaniambia kama mmeanza leo? Mmefunga leo. Sasa kama mmeshamaliza, kwa nini maeneo mengine msianze kumwaga zege na TBA wako hapa hapa mjini? Haiwezekani. Lazima ungekuwa na watu wanafuata mbao na hao mafundi wapo, wengine wanachanganya zege, wengine wanaanza kazi nyingine. Hii ni kazi ambayo unatakiwa upelekwe kitaalamu, lakini pia kwa haraka pia. Wewe hujui agency ya kazi hii.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa anahitisha kikao cha mawaziri na makatibu wakuu ili kufahamu hatua za ujenzi zilizofikiwa na wizara zao.
Huyo mtendaji mkuu wa Mzinga kesho saa 4 tukutane hazina kwenye kikao pamoja na mawaziri. Site zote za Mzinga.
Chini.
Mko nyuma. Na hakuna watu tena. Site zote hazina watu. Hii kazi nitakuwa iishe mapema. Naona jua deadline tarehe 31 Disemba. Disemba bado siku ngapi? Huwezi kujitetea kwa siku hizi tatu kwa sababu hakuna kazi yote inayoendelea. Na mmechukua wizara 4. Wizara 4 mtaweza?
Milioni 4. Tutaweza.
Hamwezi. Watumishi wako wapi? Hakuna mtu hapa.
Awali, kaimu meneja wa wakala wa majengo mkoa wa Dodoma, Herman Tanguye, ametaja changamoto ya uchache wa rasilimali watu katika ujenzi wa mradi huo.
Ni mafundi kwa site ziko 24. Kwa Dodoma kupata mafundi wote 24 kwa pamoja kwa site zote 24 inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo natakiwa mafundi wengine uweze kuimport kutoka mikoa mingine kwa ajili ya kufast track project ili iweze kumalizika kwa wakati.
Waziri Mkuu amewaagiza wakurugenzi wa jiji la Dodoma pamoja na halmashauri ya wilaya ya Chamwino kuhakikisha vijana wengi wanapata fursa za ajira kwenye mradi huo.
Za kutengeneza ajira. Kwa hiyo na hiyo mmeshapata ajira.
Oh.
Na sasa nyie mwe mabalozi na wale wengine waanze kuguswa kwenye hizi kazi.
Sawa sawa.
Badala ya kukaa kule kijijini waende kwenye hizi kazi. Leo ukija ukiambiwa changanya udongo, lazima utajifunza jinsi ya kuchanganya udongo.
Ndio.
Ile vile viwango vyao.
Ndio.
Kusuka nondo, hiyo pia unajifunza. Ukishamaliza mradi, huna shida kuchimba msingi, huna shida kuchanganya zege, huna shida kutengeneza hii nondo. Kwa hiyo kikundi chako mkiwa wa vijana 10, kila mmoja na ujuzi wake, ukiweka pamoja mnajenga.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo nyewe muendelee vizuri, sisi tunafarijika kuona mkiwa mnaendelea na kazi hizi.
Asante sana.
Na mafomeni, tumieni vijana wetu kwa ajiri zaidi ili wapate kushiriki kikamilifu kwenye hizi kazi. Kwanza watapata chochote, lakini mbili, taaluma. Ni tatu, hawatumii vibaya muda wao, wanautumia kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais hapa kazi tu, hawa ndio wanatoa somo kwa wengine. Kwa hiyo tuendelee kuwatumia hawa ili tuweze kuendelea. Na kwa mkandarasi hapa mmefanya vizuri, hatua hii ni mzuri. Kama ambavyo umesema unasimamia usiku na mchana, endelea. Na ongeza vijana zaidi ili kazi ikamilike mapema.
Sasa
Umechukua wizara ngapi?
ni sera moja.
Moja, wizara ya utumishi pekee yake. Kumbe kuchukua wizara moja concentration inakuwa mzuri. Na unamaliza kwa muda mfupi kuliko wale waliochukua majengo wizara 4, 5. Wameweza ku extend kazi ambazo hawezi kuzikamilisha kwa muda mfupi. Sawa, ulijifunza kutoka kwa. Kwa hiyo kamilisha mapema.
Na bado kuna majengo mengine uwahi kupata miundombinu ili uhame na crew yako yote iende ikafanye kazi vizuri. Kwa hiyo nyie muendelee, tunataka muda tuliokubaliana ofisi kamili, mawaziri na makatibu wakuu na watendaji wote wanahamia site. Tunataka tarehe 1 mwezi wa pili wako ofisi. Sawa. Tarehe ulioitaja ile hakikisha unamaliza kabla ya muda ule. Haya, vizuri.
Sawa, asante.
Asante sana. Haya, kazi njema.
Asante. Asante.
Asante.